Matumaini yangu jambo na mzima buheri wa afya, lakini kama una changamoto mbalimbali nikupe pole, ndio neno ambalo linaweza likakufariji majira haya. Ikiwa leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 7 2022, nikukaribishe ndani ya kipindi cha Nuru ya Jioni kutoka hapa Radio Kwa FM kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Baraka Malema kutoka katika kanisa la Waaminio wa Ujumbe wa Malaki ambao wanapatikana pale Mindu Msikitini, jirani na machimbo ya mchanga Morogoro mjini, kupitia nambari 0763 55 58 44 ni namba kuweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi ili uweze kutoa, una swali lako, unahitaji kumpongeza mtumishi, unahitaji chochote kutoka kwa mtumishi Baraka Malema, basi yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha anakujibu vile sawasawa ambavyo mapenzi ya Mungu yanahitaji yawe, kupitia nambari 0763 55 58 44. Nakuletea kipindi hiki, jina langu Stefania Jeremia, kwa niaba ya mwenzangu Selina Bumi, na kusii twende pamoja na mimi hadi pale itakapotimia saa 1 kamili, ambapo nitakupa mkono wangu wa bye bye. Lakini majira haya, tega sikio lako, chukua kalamu yako na karatasi yako kwa ajili ya kunoti basi vile vitu ambavyo mtumishi wa Mungu Pastor Baraka Malema atakwenda kuzungumza na wewe jioni ya leo. Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za uzima wako?
Salama kabisa, sijui wewe.
Salama kabisa.
Habari za hapa studio?
Mungu mwema.
Ya, tunafurahi kuwa hapa. Amen.
Naam.
Msikilizaji, na kusalimu katika jina la thamani la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amena.
Popote ambapo ulipo, ambapo sauti hii inakufikia, basi hewani ni kipindi cha Nuru ya Jioni.
Amen. Amena.
Tunaposema nuru ni Yesu Kristo, yeye ndiye nuru.
Amena.
Aliahidi wakati wa jioni kutakuwako nuru.
Amena.
Na kazi ya nuru ni kutumulikia njia, ambayo na njia ni neno la Mungu.
Amena.
Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Amena. Amena.
Yesu mwenyewe ndiye njia.
Amena.
Kwa hiyo nuru ya jioni ni kutumulikia haya maandiko sasa tuweze kuyaona na kuyaelewa.
Amen. Amena.
Sasa hiki kipindi kinaitwa Nuru ya Jioni kwa sababu ya ahadi hiyo ya Zekaria sura ile ya 14 mstari wa 6 na wa 7.
Amen. Amena.
Kwa hiyo karibu sana msikilizaji, pengine ni mara yako ya kwanza kushiriki nasi katika kipindi cha Nuru ya Jioni.
Ni kweli.
Niseme hujachelewa.
Amen.
Bado Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Amena.
Ana kitu kwa ajili yako, ana jambo kwa ajili ya nafsi yako.
Amena. Amena.
Pengine ni mara yako ya pili au ya tatu, na tunatoa shukurani kwa wengi wanaotusikiliza.
Amen. Ni kweli.
Mungu awabariki sana hapa Morogoro, Dumila huko, Turiani, Kibaha, Mlandizi na sehemu mbalimbali.
Amena. Amen. Amen.
Mungu awabariki kwa wingi kwa kufuatilia kipindi hiki cha Nuru ya Jioni.
Amena.
Na pengine utasikia pengine labda jambo fulani tofauti na ulivyofundishwa.
Amen.
Usijali, we chunguza tu kama ni maandiko.
Amena.
Kama ni maandiko basi Mungu atakuwajibisha nalo. Kwa sababu Biblia ni pana.
Amena. Amena.
Si vitu vyote mchungaji anaweza akahubiri kwa wakati mmoja.
Amena.
Mungu anaweza akaruhusu usikie redioni, kesho usikie mtaani.
Amen. Amena.
Lakini kila unaposikia ukiona ni neno la Mungu, litendee kazi msikilizaji, kwa sababu Mungu hana mchezo na neno lake.
Amena. Amen. Ni kweli.
Basi nikukaribishe, karibu sana. Tunapatikana hapo Mindu, na pengine unahitaji kufika ibadani, basi tunakuwa na ibada pale Jumatano saa 10 mpaka saa 12 jioni.
Amena.
Lakini pia Jumamosi saa 1 mpaka saa 6 usiku na Jumapili saa 3 mpaka saa 7 mchana.
Amen.
Kwa hiyo ukihitaji kushiriki nasi ibada, mlango uko wazi. Sisi si dhehebu.
Amen.
Kwa hiyo tunaalika watu wa madhehebu yote. Na ukija pale utakutana pia na wenzako ambao wametoka kwenye madhehebu mbalimbali.
Amen.
Hiyo ni ushirika kwa ajili ya neno la Mungu.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi bila kupoteza wakati, tutaendelea leo na somo letu ambalo tulilianza takribani wiki 3 au 4 zilizopita.
Amena. Amen. Amena.
Ijue siri ya mpinga Kristo.
Amena.
Ijue siri ya mpinga Kristo. Na tuliona mpinga Kristo ni nani?
Amena.
Mpinga Kristo, tuliona Kristo ni neno.
Amen.
Kwa mpinga Kristo ni chochote kinachopinga neno.
Amen. Amena.
Chochote kilicho kinyume na neno ni upinga Kristo.
Amena. Amena.
Na tukaanza kumweka wazi huyu mpinga Kristo, ambaye kuyaweka wazi mafundisho yake huyu mpinga Kristo ambayo yamejificha makanisani leo.
Amen. Amena. Amena.
Kwa hiyo tulianza kuyaainisha baadhi ya mafundisho, ambapo wiki ile iliyopita tuliona juu ya uvaaji kwa wanawake na wanaume, juu ya utunzaji wa nywele, kwamba Biblia imekataa mwanamke kuvaa nguo fupi, kuvaa suruali, kuvaa vimini, kuvaa nguo za kubana.
Amen. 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 Amen.
Maandiko yamekataa.
Amina.
Lakini mpinga Kristo atakwambia tu Mungu anaangalia moyo.
Ni kweli.
Hizo zilikuwa ni sheria za Agano la Kale.
Hivyo ndiyo roho ya mpinga Kristo inavyosema leo na kuwahadaa watu namna hiyo.
Ni kweli.
Tukaona mwamini wa Kristo hapaswi kuvaa nywele bandia, kuvaa marasta, kuvaa mawigi.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amina.
Mahereni, mamikufu hayo ni roho ya Yezebeli, si roho wa Kristo.
Amina. Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mungu amekataa. Lakini mpinga Kristo atakwambia haina shida, ili mradi tu moyo wako uko safi mbele za Mungu ni sawa.
Amen. Ni kweli.
Lakini Yesu alisema kwamba mtu hutambulikana kwa matunda yake. Mtu unatambulikana kwa matunda yake.
Amina.
Hatuwezi kujua moyo wako ukoje mpaka tuone mavazi yako.
Amen.
Ndio tutajua we ni mzinzi au uko sawa.
Amen.
Sasa vitu kama hivi wanavaa makahaba, si wa Kristo.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Tuliangalia hayo Alhamisi ile nyingine.
Amen.
Lakini wiki iliyopita tuliona juu ya jinsi jambo jingine ambalo mpinga Kristo ameliingiza makanisani.
Amen. Amina.
Ametuletea wahubiri wanawake.
Amina.
Na ni wazuri kweli kweli.
Ni kweli.
Wanaongea kwa ufasaha.
Amina.
Wana PhD zao, wana LLD zao, na amewaambia ni halali kabisa.
Amen. Ni kweli.
Amen.
Amina.
Lakini tuliona maandiko yanakataa mwanamke kuwa mhubiri, mwanamke kuwa mchungaji, mwanamke kuwa shemasi.
Amen. Amina. Amen. Ni kweli.
Hatuoni mashemasi wanawake kwenye Biblia, wala wachungaji, wala wahubiri wanawake kwenye Biblia nzima.
Amina. Amina. Amina.
Kahaba kisimani alishuhudia.
Ni kweli.
Alienda kuwaambia watu, njooni muone mtu aliyeniambia mambo niliyoyafanya.
Amen. Amen.
Hakuenda kwenye mimbara yote kuhubiri.
Amina.
Kwa hiyo tukaona ni kinyume na maandiko mwanamke kuwa mhubiri.
Amen. Amina.
Inaweza kuwa sawasawa na kanisa lako, inaweza kuwa sawasawa na dhehebu lako, lakini ni kinyume na neno la Mungu.
Amina. Amina. Amen.
Na si tu ni kinyume, ni laana.
Amen. Amina.
Na tukaona kwamba we unayehubiriwa na mwanamke, na we mwanamke unaohubiri, wote mko chini ya hatia, mko chini ya laana kulingana na Biblia, sio kulingana na mchungaji Baraka.
Amen. Amen. Amina. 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 Amen.
Huu si ufunuo wangu, ni neno la Mungu.
Ni kweli. Amina.
Paulo alihubiri hivi vinavyohubiri, Petro alihubiri hivi vinavyohubiri, Yesu alihubiri hivi vinavyohubiri, na neno la Mungu halitabadilishwa na mwanadamu yeyote.
Amina. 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 Amina.
Kwa hiyo msikilizaji, ni vizuri uwe makini na neno la Mungu.
Amen. Amina.
Unaweza kusema wewe, mbona mimi mwanamke nikihubiri wagonjwa wanaponywa, viwete wanatembea, vipofu wanaona.
Amen. Amen.
Hiyo ni sawa kabisa.
Ni kweli.
Mungu anaangalia neno lake.
Amina.
Haidhuru nani analitumia hilo neno kufanya kazi.
Amina.
Hapana, yeye anaangalia neno lake.
Amina.
Kwa unaweza ukawa bango tu zuri.
Ni kweli.
Kama ambavyo tuna mabango mazuri yanaonyesha Morogoro iko wapi.
Amina.
Lakini yenyewe hajaifika Morogoro.
Amina.
Yanaliwa na mchwa pale mpaka yanaisha.
Amina.
Paulo anasema nisije nikawahubiri wengine na mimi nikawa wa kukataliwa.
Amen. Amina.
Kwa hiyo lazima nijihadhari niko sawasawa na neno.
Amina.
Kwa hiyo tumejaribu kumweka mwanamke mahali pake ambapo Biblia inamuweka.
Amen. Amina.
Hili si fundisho la kanisa.
Amina.
Hili si fundisho la mchungaji Baraka.
Amina.
Hili ni neno la Mungu.
Amina.
Na ninawaambia, tulitoa mfano, kuna mtu mmoja anaitwa Aston Adam Mbaya.
Amen. Amen.
Yeye amechukuliwa na Yesu mpaka mbinguni.
Amen.
Mpaka kwenye lango la kuingilia mbinguni.
Amina.
Na akaona watu wengi wanaokufa duniani.
Amen.
Sasa baada ya kufa duniani wanaenda pale kwenye mlango.
Amen.
Na Yesu ana wahukumu.
Amen.
Kama alivyosema, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, tulitoa pepo na kadhalika.
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa Aston Adam Mbaya alikuta pale mlangoni watu wengi.
Amen. Amen.
Wengi walizuiliwa.
Ni kweli.
Mlango uligoma kuwafungukia.
Amina.
Na akamwona mwanamke mmoja anakuja, ni mwanamke mzuri, chaji wa Mungu.
Amen. Ni kweli. Amen.
Lakini mlango ukakataa kumfungukia.
Amen.
Na Yesu akamwambia, toka kwangu sikujui.
Amen.
Akajiangalia tatizo lake ni nini?
Amina.
Hana nguo fupi, hajawahi kuzini, hajawahi kuiba, hajawahi kufanya jambo lolote baya.
Amen. Amen. Kweli. Amen.
Lakini akagundua alikuwa ni mhubiri mwanamke.
Amina.
Hiyo tu ndio ilikuwa shida.
Amina.
Mlango ukakataa kumfungukia.
Amina.
Kwa sababu neno limesema wanawake na wanyamaze katika kanisa, hawana ruhusa kunena.
Amen. Amen. Amina.
Na Aston anaendelea na kusema kwamba andiko hilo ndio lililohukumu yule mwanamke.
Amen. Amina.
Ndio lililozuia hapo.
Amina.
Unaweza ukamkwepa Paulo sasa hivi, ukajificha nyuma ya theology, ukajificha nyuma ya kanisa lako, ukajificha nyuma ya askofu kwa sababu anakuruhusu dada, lakini siku ya hukumu hutamkwepa Paulo, atakuzuia mlangoni, mpendwa wangu.
Amina. Amen. Ni kweli. Ni kweli. Amen. Amina.
Ndio maana niko hapa kukusaidia.
Amen.
Rudi kwenye neno kama unataka kuwa sawasawa na Mungu, uziingie mbingu.
Amina. Amina.
Kwa hiyo tuliangalia jambo hilo na nashukuru kwa wale waliofuatilia. Sasa leo tutaangalia fundisho jingine.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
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 Okay. Labda niseme jambo fulani kabla sijaingia mada ya leo, msikilizaji.
Amina.
Kuhusu kuhubiri na mtu kuwa na upako si dalili ya kwamba amekubalika na Mungu.
Amen. Amen. Amina.
Hapana.
Amina.
Kwa sababu maandiko yanasema katika Wafilipi 1:18.
Amina.
Biblia inasema hivi, Filipi 1:18.
Amina.
Yadhuru nini? Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa.
Amen. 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 Amina.
Amen.
Amina.
Unaweza ni kwa hila au ni kwa kweli.
Amen. Amina.
Biblia inasema Kristo anahubiriwa.
Kristo anahubiriwa. Amina.
Na kwa hiyo nafurahi.
Amen.
Naam, nami nitafurahi.
Amen. Amina.
Kwa unaweza ukawa unamhubiri Kristo kwa hila, kinyume na neno.
Amen. Ni kweli. Amina.
Kristo atahubiriwa tu na watu wataokolewa, kwa sababu yeye anataka watu waokolewe.
Ni kweli. Amina.
Haangalii nani anawahubiria, anachotaka ni watu waokolewe, watu waponywe, na alafu wataponywa, wataokolewa, ila wewe mpendwa wangu utazuiwa mlangoni.
Amina. Amina. Amen. Amen. Amina. Amina.
Aston Adam ambaye anasema si tu wanawake wahubiri waliokataliwa pale mlangoni, bali hata waliochungwa na wanawake, walioongozwa na wanawake katika makanisa yao, Yesu Kristo aliwakataa kuingia mbinguni.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Sasa Yesu yuko serious namna hiyo, wewe unazembea mpendwa.
Amen. Amen.
Mungu akusaidie.
Amina.
Unaweza ukasema mchungaji Baraka ana shida na watu. Sina shida na mtu, najaribu kuonyesha neno.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Sasa bila kupoteza wakati, twende kwenye mada ya leo.
Amen.
Mada ya leo tutazungumza fundisho jingine la mpinga Kristo ambalo liko makanisani na limekuwa common mpaka limekuwa la kawaida kabisa, wala watu hawashtuki nalo.
Amina. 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 Amen. Ni kweli.
Lakini leo kwa msaada wa Mungu tutakusaidia msikilizaji ulitambue.
Amen. Amina. Amina.
Basi kabla ya kuliendea, hebu tuinamishe vichwa vyetu tuombe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo, muumba wa mbingu na nchi, tuko hapa kwa ajili ya neno lako, si kwa ajili ya kuonyesha ufundi wa maandiko au ujuaji wowote au kupingana na mtu yoyote.
Amina. Amina. Hapana. Ni kweli. Amina.
Tuko hapa kuisaidia nafsi fulani iwe sawasawa na neno lako.
Amen. Amina.
Na kwa kuwa wewe unaliangalia neno lako ulitimize, basi liangalie saa hii na umsaidie mtumishi wako anapolileta ili neno kwa msikilizaji, liwe uzima kwa nafsi yake, liwe wokovu kwake, liwe uponyaji kwake.
Amina. Amen. Amina. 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 Amina.
Bariki neno lako, bariki mtumishi wako.
Amina.
Hebu Roho wako awe hapa saa hii kutusaidia kila mmoja wetu.
Amina Bwana.
Ni katika jina la Yesu Kristo, vaa mwili wangu utumie mwenyewe kunena.
Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Sasa msikilizaji, fundisho jingine ambalo mpinga Kristo amelipenyeza, ameliingiza kisiri makanisani ni la ubatizo wa maji.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Leo tutaliangalia hilo kwa msaada wa Mungu, ubatizo wa maji.
Amina. Amina. Amina.
Shetani ameingiza kitu fulani hapo.
Amina.
Shetani ameingiza jambo fulani kwa werevu sana.
Amina.
Lakini tunamshukuru Mungu, Roho Mtakatifu yuko macho kutosha kuona kila hila ya adui anayojaribu kuipenyeza kwenye neno.
Amina. Amina. Amina.
Nataka kukuambia msikilizaji, mpinga Kristo amewaingizia watu ubatizo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Sasa nataka kukuambia msikilizaji, kuwabatiza watu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwe ni maji mengi au ni maji machache, ni upinga Kristo.
Amina. Amen. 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 Amina. Amen. Amina. Amina.
Ni upinga Kristo.
Amina.
Na tuliona Kristo ni neno, kwa hiyo ni upinga neno.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kubatizwa hivyo kwenye Biblia nzima.
Amen. Amina. Amina.
Nisikilize vizuri msikilizaji.
Amina.
Amen.
Amina.
Hakuna mtu aliyewahi kubatizwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu katika Biblia nzima.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Kila mtu
Amen.
alibatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Kila aliyebatizwa kwenye kitabu hiki alibatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Tusome Biblia sasa msikilizaji.
Amina.
Matendo sura ya 2 mstari wa 37 na 38. Ndugu Abel, unaweza ukatusomea kwa haraka hapo.
Amina.
Matendo sura ya 2 mstari wa 37 na ule wa 38.
Amen.
Karibu ndugu, tusomee.
Nitasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao,
Waliposikia hayo wakachomwa mioyo yao,
wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Sikiliza, lilikuwa ni jawabu la Petro kwa watu wanaotaka wokovu.
Amen. Amina.
Akawaambia tubuni, mkabatizwe.
Amina.
Soma tena.
Mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu.
Ehe. Kila mmoja kwa jina lake si Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Yesu Kristo, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Hapana.
Amina.
Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, ndipo mtapata ondoleo la dhambi zenu.
Mmoja jina Yesu Kristo. Amen. Ndoleo dhambi zenu. Amina.
Nje ya jina hilo dhambi haiondoki.
Haiondoki. Amina.
Unaweza foji cheti msikilizaji, ukapata kazi.
Amina. Ni kweli.
Huwezi kufoji dhambi.
Amina.
Shetani anajua dhambi inaondolewaje.
Amina.
Mungu anajua dhambi inaondolewaje.
Amina.
Ili dhambi ikuondoke, lazima wewe mwenyewe uitubie, kisha uzikwe ndani ya maji katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amina. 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 Kristo. Amina.
Amen.
Amina.
Akawaambia tubuni mkabatizwe katika jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amina. Dhambi zenu. Amina. Roho Mtakatifu. Amen.
Hilo ni andiko la kwanza. Twende andiko jingine.
Amina. Amina.
Seme tunatunga msikilizaji, ni Biblia.
Amina. Amina.
Matendo sura ya 8 mstari wa 14 hadi wa 16.
Amina. Amina. Amina.
Soma ndugu Abeli kama maandiko haya yapo kwenye Biblia hayo.
Amina. Nitasoma.
Amen.
Na mitume walipokuwako Yerusalemu, waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana, mstari wa 16, kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Ehe.
Amen.
Amen.
Amina.
Ndugu Abeli, ndio imeandikwa hivyo?
Amina.
Kwa amebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Jina lake na Yesu. Amina.
Okay.
Amen.
Hii ni Biblia.
Amina.
Hawa watu walikuwa wamebatizwa na mtu anaitwa Filipo aliyeshuka Samaria, akahubiri neno la Mungu, wakaisikia Injili, akawabatiza.
Amen. Amina. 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 Amen.
Lakini hawakujazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu Filipo hakuwa amepewa funguo za ufalme na Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo. Amina.
Funguo alipewa Petro.
Amina.
Alimwambia, na wewe ndio Petro, nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni.
Amina.
Na funguo za ufalme wa mbinguni ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa wasingepokea Roho Mtakatifu mpaka mwenye funguo alipokuja.
Amina.
Sasa mwenye funguo alipokuja akawakuta wameshabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Amen. Amina. Amina.
Hakuwabatiza tena.
Amina.
Alijua wamebatizwa kwa usahihi.
Amina.
Akaweka tu mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja.
Amina. Amina.
Mstari wa 7 utaona hivyo.
Amina.
Kwa hiyo naona hili ni andiko la pili msikilizaji.
Amina.
Wenzetu jinsi walivyobatiza katika Biblia.
Amina. Amina.
Jinsi walivyobatiza.
Amina.
Amen.
Amina.
Ila tu wamebatizwa kwa jina lake Bwana Yesu.
Tizwa jina Bwana Yesu. Amina.
Si Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana Mtakatifu. Amina.
Twende andiko la tatu.
Amina.
Matendo 10 44 mpaka 48.
Amina. Amina.
Matendo sura ya 10 mstari wa 44 mpaka 48.
Amina. Petro alikuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno.
Petro Ndio.
Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa. Watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu.
Ndio.
Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe?
Ngoja kwanza hapo hapo ndugu Abeli.
Amen.
Angalia Biblia ilivyo kamilifu.
Amina.
Hawa watu walikuwa hata hawajabatizwa.
Amen. Amina.
Ila tu wanamsikia Petro akiwahubiria.
Amina.
Kama unavyonisikiliza.
Amina.
Roho Mtakatifu akawashukia.
Amina.
Wakajazwa.
Amen.
Wakasema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Sasa ubatizo una haja gani kwa watu waliojazwa Roho Mtakatifu?
Ni kweli. Roho Mtakatifu. Amen.
Una umuhimu gani?
Ni kweli. Amen.
Ilikuwa tukisema kwa hali ya kawaida haina haja ya kubatizwa, maana wameshajazwa Roho Mtakatifu.
Aida. Amen. Haija kubatizwa. Amina. Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Amina.
Lakini angalia kile Petro anachosema sasa.
Amina.
Ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe?
Amina. Amen.
Watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi.
Vile kama sisi. Amen.
Manake kwa mtindo wa wale mitume waliopokea siku ya Pentekoste, ndio mtindo huo huo hawa watu wa Kornelio na wenzake walipokea Roho Mtakatifu.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Kumbe bado pamoja na kujazwa Roho, bado ilibidi wabatizwe.
Amen. Batizwa. Amina.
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 Kuonyesha ubatizo ni lazima.
Ni lazima. Amina.
Kuonyesha ubatizo si kama unapenda au hupendi, ni lazima, ni neno, na usipotimiza una hatia.
Amina. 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 Amina.
Sijali umekaa kanisani miaka 20, kama hujabatizwa una hatia.
Amina. Amen. Amina.
Na unapobatizwa hakikisha unabatizwa kwa usahihi.
Amina. Amina.
Endelea kusoma pale, ndipo nani awezaye kuzuia maji?
Amina.
Anzia hapo.
Ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Mstari wa 48.
Ndio.
Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Amina.
Akaamuru ni amri, utake usitake.
Amen. Amina. Amina.
Akaamuru wabatizwe katika jina lake Yesu Kristo, si Baba, Mwana na Roho Takatifu.
Amina. Amina. Yesu Kristo. Amen. Mtakatifu. Amina.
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 Na huyu ndiye alikaa na Yesu mwenyewe, amekaa na Yesu miaka 3.5 kuliko wewe mwanatheolojia.
Amen. Amina. Amina.
Amekaa na Yesu mwenyewe, amekula naye.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya!
Amina. Amina.
Biblia imevuviwa Bwana, Biblia haijipingi Bwana.
Ni kweli? Amina.
Na huyu amekaa na Yesu na ameagizwa na Yesu akawabatiza watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, alafu yeye anageuka anawabatiza watu kwa jina la Yesu, tena anawaamuru.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Ni serious case, sio utani.
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Akaamuru wabatizwe katika jina lake Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Hiyo ni Biblia tunasoma, si kitabu cha kanisa, ni neno la Mungu.
Amina. Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa msikilizaji,
Amina.
wote waliobatizwa kwenye Biblia hii walibatizwa, walizikwa kwenye maji katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. Amina. Amina.
Na kama hawakuwa wamebatizwa kwa jina la Yesu Kristo, mitume walirudia upya kuwabatiza.
Amina. Amina. Amina.
Sababu ya jina tu, sababu ya jina, si maji.
Amina. Amina. Ni kweli?
Hata waliobatizwa na Yohana walirudia kubatizwa tena.
Amen. Amina. Amina.
Ngoja tusome Biblia msikilizaji.
Amina.
Leo umekutana na Injili, lazima tukueleze ukweli.
Amina. Amina.
Kama unapotea upotee mwenyewe, lakini sikio lako limesikia.
Amina. Amina.
Sitaki kudaiwa damu ya mtu hapa.
Amina.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Tusome uone wenzako waliokuwa wamebatizwa maji mengi na Yohana, lakini walipokutana na Paulo akarudia kuwabatiza.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Matendo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Amina. Amen.
Soma ndugu Abel.
Amen. Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Angalia hapo msikilizaji.
Amen.
Ni wandugu wako kanisani, ni wadada wako kanisani, ni wanakwaya wazuri, wako vizuri, wana sare labda za kanisa kama sare za leo, hatujui walikuwaje, lakini walikuwa hawana Roho Mtakatifu.
Ni kweli? Amen. Amen. Ni kweli? Ni kweli? Takatifu. Amen.
Wameamini Yesu Kristo, hawana Roho Mtakatifu.
Amen. Amina.
Wamekaa kanisani, hawana Roho Mtakatifu.
Amina. Takatifu. Amina.
Wamejiunga na kanisa zuri, wamekuwa waaminifu kwa mafundisho ya kanisa lao, lakini hawana Roho Mtakatifu.
Ni kweli? Amen. Mtakatifu. Amina.
Paulo akawauliza, je, mlimpokea?
Amen.
Kama lilikuwa swali la muhimu sana kwa Petro, kwa Paulo kupokea Roho Mtakatifu, lingali la muhimu leo.
Amen. Amen. Takatifu. Amen. Muhimu leo. Amina.
Tunapaswa tuwaulize washirika wetu, tuwaulize wachungaji.
Amina. Amina.
Je, wewe mchungaji, watoto wako wamepokea Roho Mtakatifu tangu walipoamini, tangu walijiunga na kanisa lako?
Amina. Amen. Amen. Tuamini. Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Roho Mtakatifu ndiyo uzima wa Mungu.
Amina.
Roho Mtakatifu ndiye Mungu mwenyewe.
Mwenyewe. Amina.
Paulo akawauliza watu, je, mlimpokea?
Amen. Amen.
Wakasema hata kusikia kwamba kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu hatujawahi sikia.
Ni kweli? Roho Mtakatifu. Amina. Amen.
Pastor wetu hajawahi tuhubiria, labda akatuhubiria tukushika Sabato, katuhubiria tunajua alikuwa ni Sabato na kadhalika nyakati hizo.
Amina. Ni kweli? Amen. Amina.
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 Katuhubiria labda na amri 10 tunazijua zote, lakini habari ya Roho Mtakatifu hatujawahi hata kusikia kwamba kuna kitu kama hicho duniani.
Amina. Amen. Amina.
Ni ajabu.
Ni kweli?
Paulo akiwa nabii akashangaa, akastaajabu.
Amina. Amina.
Ni kanisa la namna gani hili?
Namna gani? Amen.
Ina maana halina uhai.
Ni kweli?
Hawa watu ni wafu, ni maiti zinazokuja kanisani kila ibada, hazina uhai wa Mungu ndani yao.
Amina. Amina. Haleluya. Amina. Amina.
Paulo akastaajabu, akajua kuna shida hapa, kuna tatizo.
Amen. Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Kuna mahali wamekosa njia, kuna mahali wameelekezwa vibaya, wakamkosa Roho Mtakatifu.
Amina. Amina. Takatifu. Amen.
Msikilizaji, angalia, ndugu, tusomee pale.
Amina. Amina.
Mstari wa 3, akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana,
ambao ni wa maji mengi, wa kuzikwa.
Amen. Amina.
Kwa kubatizwa kwa maji mengi ni sahihi.
Amen.
Lakini haitoshi.
Amina.
Kuna cha ziada pale.
Amina.
Kwa ubatizo wa Yohana ndio jibu la hawa watu.
Amina.
Walikuwa na ujasiri.
Ni kweli.
Hata naonge kuwa na ujasiri.
Ni kweli.
Oh, nimebatizwa na aliyembatiza Yesu mwenyewe.
Amen.
Nimebatizwa ubatizo wa maji mengi.
Amen.
Haleluya, niko sahihi.
Ni kweli.
Haikuwa hivyo kwa hawa.
Amina.
Amen.
Amina.
Akawauliza mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakajibu
kwa ubatizo wa Yohana. Mstari wa 4, Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Mstari wa 5, waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Kumbuka walikuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohana.
Amen. Amina.
Lakini walipoyasikia haya maneno ya Paulo, injili ya Paulo, injili isiyogoshua, injili ya kweli, wakabatizwa tena kwa jina la Bwana Yesu.
Amen. Amina. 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 Haleluya. Amina. Amen.
Nini kilichopungua kwenye ubatizo wao wa kwanza?
Ni Amen.
Ni jina. Maji mengi ni sahihi.
Amen.
Lakini Yohana hakutumia jina lolote kubatiza.
Amina.
Aliwabatiza watu, hakuwa anatumia jina lolote.
Amina.
Paulo akajua kilichozuia wa watu kupata Roho Mtakatifu.
Amen.
Ni jina.
Amina.
Jina.
Amina.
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 Wakabatizwa tena kwa jina la Bwana Yesu.
Amina.
Angalia kilichotokea baada ya kubatizwa.
Amina. Mstari wa 6. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
Ndio. Na jumla yao
Na mstari wa 7, na jumla yao walipata wanaume 12.
Inatosha sana.
Amina.
Mungu akubariki sana ndugu yangu Abel.
Amen.
Unaona msikilizaji?
Amen.
Unaweza sema haileti tofauti yoyote.
Amen. Ni kweli.
Ili mradi umebatizwa tu katika maji mengi.
Ni kweli.
Hata ukibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ni sawa. Kuna wahubiri wanaongea mambo kama haya.
Ni kweli.
Na ni mhubiri anaaminiwa.
Ni kweli.
Inasikitisha sana.
Ni kweli.
Inahuzunisha sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Anakuambia ni sawa sawa tu.
Amen.
Haileti tofauti yoyote. Ilileta tofauti kwa Paulo hapa.
Amina.
Ilileta shida kwa Paulo hapa.
Amina.
Akiwa nabii na mtume.
Amen.
Aliyethibitishwa na nguzo ya moto.
Amina.
Akawakuta watu wamebatizwa bila jina la boss.
Amen. Amen.
Akasema Lazima mrudie.
Hapana. Amina.
Tunaanza upya.
Amina.
Unapokosea dozi ya daktari, huwa unaanza upya.
Amen. Amina.
Unaanza upya. Daktari akuandikia dozi nyingine, unaanza moja.
Amina.
Unapokosea hesabu shuleni, ili ufaulu inabidi ukate uanze moja.
Amen. Amina.
Na ninataka kukuambia msikilizaji, jioni ya leo ni wakati wako kuanza moja.
Amina. Amina.
Kwa sababu umedanganyika na mpinga Kristo kwenye kona hiyo.
Amina. Amina. Amina.
Sitakupaka mafuta, sitakuhurumia, nitakueleza ukweli.
Amina. Amina. Amina.
Kama unakasirika anza sasa hivi.
Amina.
Lakini sikio lako limesikia ukweli.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Paulo ilileta tofauti.
Amina.
Akiwa nabii, akiwa mtume, alirudia kuwabatiza watu kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. Amina. Amina.
Uone alivyokuwa serious.
Amina.
Hakuwa kama wachungaji wa siku hizi tulivyo.
Ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Alikuwa serious na kila neno la Mungu.
Amina.
Kwa sababu neno ni uzima.
Amina.
Amen.
Amina.
Inahitaji kuacha neno moja tu ukose uzima.
Ni kweli.
Alitaka watu wafate kila yodi, kila mstari, ili wawe na uzima.
Amen. Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo ilileta tofauti kwa Paulo.
Amina.
Akiwa nabii.
Amen.
Hata akarudia kuwabatiza hao watu.
Amina.
Na Paulo alisema injili yake itauhukumu ulimwengu.
Amina. Amina.
Mpendwa msikilizaji, tazamia tu jambo hilo.
Amina. Amina.
Huna udhuru.
Ni kweli.
We kataa Paulo sasa hivi.
Amina.
Sema mi Paulo simwamini.
Amen.
Paulo alikuwa mwanadamu.
Amen.
Wengi wanasema tuambiaga hivyo, mimi sisikilizi Paulo.
Hapana.
Kama aliwabatiza watu kwa jina la Bwana Yesu, mimi nasikiliza Yesu mwenyewe.
Amina.
I say hautakutana na Yesu kwenye hukumu peke yake.
Amina. Amina.
Utakutana na injili ya Paulo.
Amina.
Tusome Biblia hapa.
Amina.
Warumi 2:16.
Amina.
Soma ndugu Abeli, Warumi 2:16 hapo uone kwamba injili ya Paulo ndio utakayokutana nayo hukumuni.
Amina. Amina.
Hiyo hiyo inayosema simpi mwanamke ruhusa kunena katika kanisa, utakutana nayo hukumuni.
Amina. Amina.
Hiyo hiyo ubatizo kwa jina la Yesu Kristo utakutana nayo hukumuni.
Amina. Amina.
Hebu soma hapo mpendwa.
Tasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu.
Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu
Amen. sawa sawa na injili yangu kwa Kristo Yesu.
Sawa sawa na injili yangu.
Amen. Amina.
Si injili ya Petro.
Amina. Amina.
Na injili yangu kwa Kristo Yesu.
Amen. Amina.
Na Yesu akasema, Baba, Hamhukumu mtu.
Amen.
Hukumu yote amempa mwana.
Amina.
Kwa Yesu atahukumu ulimwengu.
Amen. Amina.
Lakini atatumia nini kuhukumu? Atatumia injili ya Paulo.
Amina.
Hivyo ndivyo Biblia inavyosema.
Amina.
Theolojia inaweza kasema mengi.
Ni kweli?
Lakini kile neno linasema.
Amina.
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 Acha neno la kila mwanatheolojia liwe uongo.
Amina.
Neno la kila askofu liwe uongo.
Amen.
Neno la kila mtume liwe uongo.
Amina.
Lakini neno la Mungu liwe kweli.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa injili ya Paulo ndio utakayokutana nayo.
Amina. Amen.
Wewe bishana nayo tu.
Ni kweli?
Endelea kupambana nayo.
Amen.
Endelea kuionea hasira.
Amen.
Endelea kuona tunakunyang'anya unga tunapokuambia mwanamke ondoka mimbarani.
Amen.
Lakini siku ya hukumu utakutana na Paulo.
Amen. Amen.
Na hautakuwa na udhuru kwa sababu sikio lako limesikia jioni ya leo kwenye redio.
Ni kweli? Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Amina.
Na siku hapa kumhukumu mtu.
Amen.
Neno limeshahukumu tayari.
Amina.
Mimi narudia tu kile neno limesema, msikilizaji.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa waweza kumkwepa Paulo sasa hivi.
Ni kweli?
Na ukajificha nyuma ya askofu.
Amen.
Ukajificha nyuma ya dhehebu lako.
Kweli?
Ukajificha nyuma ya theolojia yako.
Amen.
Sawa? Haina shida.
Amina.
Lakini hutaweza kuikwepa injili yake siku ya hukumu.
Amina.
Anasema Mungu Kristo ataihukumu siri za wanadamu.
Amen. Amen.
Kwa injili yake.
Amina.
Sawa sawa na injili yake.
Amina.
Ni mtu mkuu sana Paulo.
Amina.
Simdharau msikilizaji.
Amina.
Amen.
Amina.
Haya, hayo ni maandiko msikilizaji.
Amen. Amina.
Tumeona hata watu ambao hawakubatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo walirudia upya kubatizwa.
Amina.
Jinsi mitume hawakutania kwenye neno.
Amina.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amina.
Sasa twende kwenye historia pia.
Amen.
Tuthibitishe basi na kwa historia.
Amina.
Maana kuna wengine ni wabishi.
Ni kweli.
Hata maandiko yaseme hawaamini.
Amen.
Sasa twende na kwenye historia.
Amen.
Amen.
Amina.
Tunaanza na hii moja hapa.
Amen.
Ni historia, ni kitabu kinaitwa Hastings Encyclopedia of Religion.
Amen. Amina.
Volume 2 toleo la pili.
Amen.
Ukurasa wa 377.
Amina.
Ukurasa wa 377.
Amina.
Uone hata historia inathibitisha ubatizo ni katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Si Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Sikiliza historia inavyosema.
Amen.
Ubatizo wa Kikristo uliendeshwa kwa kutumia maneno katika jina la Yesu.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Si Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ukurasa tena wa 300 kitabu hicho hicho.
Amina.
389.
Amina.
Unasema ubatizo daima ulikuwa ni katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Hadi wakati wa Justin Martyr.
Amen.
Amen.
Amina.
Hii ni historia.
Amina.
Tuongeze kitabu kingine cha historia.
Amen.
Hii inaitwa Hastings Dictionary of Bible. Hastings Dictionary of Bible, ukurasa wa 88. Ukurasa wa 88, mkienda kwenye maktaba mtavikuta hivyo vitabu, maktaba nzuri.
Amina.
Sikiliza, hiyo historia inasema hivi: ni lazima ifahamike kwamba yale majina matatu ya Mathayo 28 mstari wa 19 hayaonekani kutumiwa na kanisa la mwanzoni.
Amen. Amen. Amen.
Hayaonekani kutumiwa na kanisa la mwanzoni.
Amen.
Bali badala yake ni katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Yesu Kristo.
Amina.
Ama Bwana Yesu.
Yesu. Amina.
Hii ni historia.
Amina.
Si maandiko.
Amen.
Ni historia inayounga mkono neno la Mungu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Amina.
Nimalize historia ya mwisho.
Amen.
Ziko nyingi.
Amen.
Nitakusomea tatu tu leo.
Amina.
Hii hapa inaitwa Catholic Encyclopedia.
Amina.
Hii sasa ni ya kanisa Katoliki.
Amina.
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 Volume 2 ukurasa wa 263. 263 msikilizaji. Hapa waandishi wanakiri.
Amen.
Waandishi wanakiri kwamba kanuni ya ubatizo ilibadilishwa na kanisa lao.
Amina.
Naacha iloane kidogo ndani yako.
Amina.
Kitu gani kilibadilisha kanuni ya ubatizo? Historia inaonyesha hapa kanuni ya ubatizo ilibadilishwa na kanisa Katoliki. Wazi kabisa.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Kanisa Katoliki ndio liligeuza kanuni ya ubatizo.
Amina.
Mwaka 325 kule Nikea Rumi, ambapo Konstantino alipoitisha lile baraza, wakaondoa jina la Yesu Kristo kwenye ubatizo.
Amina. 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 Amina.
Wakaweka Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wakining'inia Mathayo 28:19.
Amina.
Sasa nikuulize.
Amen.
Je, Konstantino alikuwa na ufunuo kuliko Paulo?
Hapana.
Alikuwa na ufunuo kuliko Petro?
Hapana.
Na hilo baraza lake?
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Amina.
Kwa utaona Ni shetani.
Amen.
Ni mpinga Kristo.
Amina.
Akiingiza uongo kisiri kwenye neno.
Amen. Amina.
Na makanisa yamekopi uongo.
Amen.
Karne na karne na karne na karne mpaka leo.
Amina. Amina.
Tunapowaletea ukweli watauita upinga Kristo.
Amen. Amina.
Lakini nataka kuambia upinga Kristo ni upinga neno.
Amina.
Ukitaka kumjua mpinga Kristo inabidi ulijue kwanza neno.
Amina.
Amen.
Amina.
Chochote nje na neno ni upinga Kristo.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Najua naongea na wanatheolojia, naongea na wanachungaji, na ninaheshimu jitihada zenu.
Amina. Amen. Amen.
Na Mungu awabariki.
Amen.
Lakini hebu jitihada zenu ziwe ni kwenye neno.
Amen. Amen.
Msiwaondoe watu kwenye neno, Ni kifo.
Amen. Amina.
Mungu atawadai hizo damu.
Amina.
Alizifia.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Amina.
Tunatumbua majipu yaliyoko makanisani.
Ni kweli? Amina.
Lazima tukueleze ukweli msikilizaji.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo msikilizaji, kama umebatizwa ubatizo wa vyeo vya Mungu, bila kukupaka mafuta, bila kukutetea, bila kukuchekea, na kueleza uso wangu ukiwa umekazwa vizuri, kwamba umedanganyika, umedanganywa na mpinga Kristo, ndani ya mhubiri, ndani ya kanisa, ndani ya dhehebu, ndani ya chochote kile.
Amen. Amina. Amen. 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 Amina. Amen. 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 Amina. Amina.
Mpinga Kristo huwa haji yeye kuhubiri.
Ni kweli?
Anavaa mwili.
Amina.
Amen.
Amina.
Alipokuja kwa Hawa Edeni, alivaa mwili wa nyoka.
Amina. Amina.
Anapokuja leo, atavaa mwili tena.
Amen. Amina.
Sasa sisemi hivyo, pengine wakati mwingine na wachungaji wanashindwa kuelewa.
Amina.
Labda hawajajua.
Amen.
Ni watumishi wa Mungu, tunawaheshimu.
Amen.
Na tunaheshimu jitihada zao.
Amen.
Mungu awabariki.
Amina.
Ila ninachozungumza, ili fundisho lenyewe si la Mungu.
Amina. Amina.
Shida ni hili fundisho.
Amen.
Shida si mchungaji.
Amina.
Mchungaji ni mtumishi wa Mungu mzuri.
Amina.
Shida ni hili fundisho.
Amen.
Si la Mungu.
Amina.
Ni la mpinga Kristo.
Amina.
Ni la uongo.
Amina.
Halijawahi kufanyika kwenye Biblia nzima.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ya, Mungu awabariki watumishi wa Mungu.
Amina.
Kwa kazi kubwa mnayofanya.
Amen.
Tunasaidiana na kutiana moyo.
Amen.
Huna budi kutubu.
Amen.
Njia iliyopo, ndugu msikilizaji.
Amina.
Njia iliyopo kama wewe ni mchungaji.
Amen.
Solution ni moja.
Amina.
Kutubu.
Amina.
Na kurudia kubatizwa upya.
Amina.
Kama watu wa kitabu cha Matendo ya Mitume 19 1 hadi 6 walivyofanya.
Amen. Amen. Amina.
Ndio njia.
Amina.
Na ndio ushauri wangu.
Amina.
Na ndio ushauri wa Yesu Kristo.
Amina.
Ndio ushauri wa Paulo.
Amina.
Ndio ushauri wa Paulo.
Amina.
Alichokifanya Paulo ndicho unapaswa ukifanye.
Amen. Amina.
Urudie upya kubatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amina. Amina. Amina.
Kama unataka kuziingia mbingu.
Amen.
Amen.
Amina.
Biblia ilisema ndani ya mji ule hakitaingia chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo.
Amen. Amen. Amina.
Si uongo tu wa kuongea, na uongo wa mafundisho.
Amina. Amina.
Ambayo si ya Biblia.
Amina.
Hakuna mbingu, mpendwa.
Amina.
Hakuna mbingu.
Amina.
Na tena una heri kama usingeisikia injili siku ya leo.
Amina.
Kuliko umeisikia, alafu ukaikanyaga, kuna siku itakukanyaga wewe.
Amina. Ni kweli. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Amina.
Sasa nimalizie hapa.
Amen.
Kwa nini Yesu awaagize? Kuna wengine wanasema oh, Mathayo 28:19 ilikosewa kufasiriwa.
Hapana.
Sawa, sijui, ni mawazo mazuri.
Ni kweli?
Lakini ukirudi kwenye Biblia ya asili, chukua ya Kiebrania, chukua ya Kiyunani, utaona kabisa ndivyo Yesu alivyosema.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Sasa kwa nini Yesu aliagiza wabatize hivyo?
Amen.
Alafu mitume wasibatize hivyo? Najua kuna mtu atauliza swali hilo. Mathayo 28 mstari wa 19. Hebu tusomee ndugu Abeli kwa haraka.
Amina. Tasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Ndiyo. Yesu ndiye anayeagiza.
Amen.
Na ninapenda ubiri, sisi tunamsikiliza Yesu, hatusikilizi Petro, hatusikilizi Paulo.
Amen. Amen.
Pole msikilizaji.
Ni kweli.
Wanadhani eti Biblia inajipinga.
Hapana.
Amen.
Wanadhani Biblia imekosea kwamba Paulo alikosea au Petro alikosea.
Hapana. Hapana.
Wewe msikilizaji, mhubiri mwenzangu, ni vizuri uwe makini na yale unayozungumza.
Amen. Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Ni vizuri tuwe makini sisi wahubiri na yale tunayowaambia watu.
Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Amina.
Amina.
Kwa sababu kama Paulo na Petro wote wamekosea, hawataingia mbinguni.
Ni kweli?
Hawa walikosea neno moja tu, tunaumwa tunakufa mpaka leo.
Amina.
Kwa sababu ya neno moja tulilovunjwa.
Amina.
Vipi wanaovunja ukurasa mzima wa Biblia?
Amina.
Tutaonekana wapi?
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa utaona si kwamba andiko lilikosea kutafsiriwa.
Amen.
Ni Yesu aliagiza hivyo.
Amina.
Akijua wazi ameshawaeleza wanafunzi wake jina la Baba ni nani.
Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Yohana sura ya 17 mstari wa 26. Uone, kabla hajawaambia mkabatizwe kwa jina la Baba, alishawafundisha hilo jina ni nani.
Amen. Amina.
Soma hapo ndugu.
Nitasoma kwa jina la Bwana. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo.
Nami naliwajulisha jina lako.
Amina.
Tena nitawajulisha hilo. Unaona Yesu anachoomba hapa.
Amen.
Kumbe kabla hajawaagiza wakabatize, alishawajulisha huyo Baba mwenyewe jina lake ni nani.
Amina. Amina.
Kwa sababu Baba si jina.
Amina.
Mwana si jina.
Amina.
Roho si jina. Msikilizaji, acheni ujinga.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Tuache ujinga na umbumbumbu wa kiroho.
Amina. Amina.
Wewe una baba yako hapa.
Amina.
Nikuuliza baba yako anaitwa nani utanijibuje?
Lazima utaje jina.
Utataja jina.
Amen.
Hautasema anaitwa baba.
Ni kweli?
Amen.
Amina.
Hautasema anaitwa roho.
Amen.
Ingawa baba yako pia ni roho.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Tuache ufinyu wa akili tu, hata akili ya kawaida tu ya shule ya msingi inatosha kusaidia kuyaelewa maandiko.
Amina. Amina. Kweli. Amina.
Yesu aliwaambia mkawabatize kwa jina la Baba.
Amina.
Alishawaambia jina hilo ni nani.
Amina.
Amen.
Amina.
Siku moja hata Filipo alimwambia Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha.
Amina. Amina. Amen.
Walichoka.
Amina.
Kila siku Yesu anawaambia anaenda kwa Baba.
Amina.
Baba ni mkuu kuliko mimi.
Amen.
Nilitoka kwa Baba.
Amina.
Na kadhalika.
Amina.
Na kadhalika.
Haleluya.
Wakachoka.
Amina.
Wakamwambia tuonyeshe Baba yatutosha.
Amina.
Yohana sura ya 14.
Amen.
Kuanzia mstari wa 7 kushuka chini.
Amina.
Utakuta msikilizaji.
Amina.
Yesu akawaambia, nimekuwa nanyi siku hizi zote usinijue.
Amen. Amina. Amen.
Nimekuwa. Swali, tuonyeshe nani?
Baba.
Jibu, nimekuwa nanyi siku hizi zote.
Amen.
Wewe usinijue Filipo.
Amen.
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Amina.
Wasemaje utuonyeshe Baba?
Amen.
Kumbe Yesu ndiye Baba.
Amina.
Kwa majibu yake mwenyewe.
Amina.
Simjibii mimi.
Amina.
Kajibu hivyo mwenyewe.
Amina.
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Amina.
Sasa Baba ni nani?
Amen.
Ni huyu anayeongea hapa.
Amina.
Hii ni Biblia.
Amina.
Amen.
Amina.
Huyu ndiye Baba.
Amina.
Sasa kama yeye ndiye Baba, jina lake ni nani?
Amen.
Inabidi tuone huyu anayeongea anaitwa nani?
Amina.
Hilo ndio jina la Baba.
Amina.
Wakristo wengi wanaenda makanisani miaka mpaka wanaota mvi, hawajui hata Mungu anayeabudu jina lake ni nani.
Amina.
Na kila siku analitumia kukemea mapepo.
Amina.
Wewe kemea pepo kwa jina la Roho kama litatoka.
Ni kweli?
Kemea kwa jina la Baba kama pepo litatoka.
Amen.
Sema katika jina la Mwana, pepo toka, litakuchapa na makofi.
Ni kweli?
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Wanajua Baba si jina.
Amina.
Mwana si jina.
Amina.
Roho si jina.
Amina.
Jina hizo ni sifa za jina fulani.
Amina.
Ni sifa za Mungu.
Amina.
Amen.
Amina.
Hacha tukueleze ukweli msikilizaji.
Amina.
Shule ya kwanza ya mama kwa mtoto ni mtoto ajue baba yake anaitwa nani.
Amina.
Na shule ya kwanza ya mchungaji kwa washirika, inabidi wajue Mungu wao jina lake ni nani.
Amina. Amina.
Jina la Mungu ni Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo Yesu aliposema wakabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hakutaja jina, hakuna jina hapo.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Halipo.
Amina.
Lakini aliwataka wakabatize kwa jina la huyo Baba.
Amina.
Kwa hiyo ibidi kwanza wafundishwe jina la Baba ni nani, Ndipo watumie hilo jina kubatizia watu.
Amen. Amina. Amina.
Kwa hiyo Biblia haijipingi.
Amen.
Ni wewe hujapata ufunuo, humjui Baba.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Na tuko hapa kukuonyesha Baba.
Amina.
Mathayo 28:19 haijakosewa.
Amina.
Yesu aliwaambia mkawabatize kwa jina la Baba. Sasa shule, jua Baba anaitwa nani?
Amen.
Baba yako huyo unayemwamini jina lake nani?
Amina.
Amen.
Amina.
Ni yeye mwenyewe alikuwa Baba Agano la Kale.
Amen.
Akafanyika mwili, akawa mwana.
Amen. Amen.
Agano Jipya.
Amen.
Siku ya Pentekoste yeye mwenyewe akafanyika Roho Mtakatifu ndani yetu.
Amen. Amen.
Huyu huyu mmoja.
Amina.
Huo ndio ufunuo akina Paulo.
Amina.
Ndio ufunuo akina Isaya.
Amina.
Haujabadilika.
Amina.
Ungali ni ufunuo wa neno leo.
Amen.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Na ndio maana kila mtu aliyebatizwa kwenye kitabu hiki cha Biblia alibatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, kwa sababu Bwana Yesu Kristo ndilo jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amina. Amen. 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 Amina.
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 Na ndio maana nabii akazungumza hivi.
Amen.
Kwa wale mnaotumia vitabu vya William Branham.
Amen.
Akazungumza hivi.
Amina.
Na wakati Yesu aliposema enendeni mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, akiweka hilo hapo kuwapofusha wasioamini.
Amina. Amen. Amina.
Ndio lilikuwa lengo la Yesu.
Amina.
Akaliweka Mathayo 28 19 ili awapofushe wasioamini.
Amen. Amina. Amina.
Wajikwae hapo, watumbukie kuzimu.
Amina. Amina.
Na mwaminio angekuja ampatie Roho Mtakatifu.
Amen.
Aliwaambia mitume, msianze kazi hadi mtakapovikwa uwezo ushukao kutoka juu.
Amen. Amina. Amen.
Na atakapokuja huyo Roho Mtakatifu atawakumbusha yote niliyowaambia.
Amen. Amina.
Maana yake atawakumbusha mpaka ili jina la Baba ni nani.
Amen.
Kwa mitume walipopata Roho Mtakatifu wakamjua Baba ni Bwana Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Na ndio maana kote wanabatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amina.
Kwa alichoagiza Yesu ndicho mitume walichofanya.
Amen. Amina.
Wewe ndio umekikosa.
Amina.
Na Mungu akubariki sana msikilizaji.
Amina.
Kama una maswali na kukaribisha, namba yangu itatajwa hivi punde.
Amen. Amen.
Asante sana.
Amina.
Ubarikiwe. Ulionenwa na Nabii William Marion Branham, huo ndio unaokuandaa tayari kwa ajili ya karamu hiyo.
Na msikilizaji wa 106.3 Radio Rock FM, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi wani ni Nuru ya Jioni, na nikukumbushe tu tunaye mtumishi wa Mungu Pastor Baraka Malema kutoka katika kanisa la Waaminio wa Ujumbe wa Malaki ambayo linapatikana pale Mindu Msikitini, jirani kabisa na machimbo ya mchanga, manispaa ya Morogoro mjini, kupitia nambari 0763 55 58 44 ni namba kuweza kuendelea kutuma ujumbe wako 0763 55 58 44. Lakini kama una swali unatamani kumuuliza, basi nakupa nafasi ya upendeleo na naruhusu simu mbili tu kupitia 0652 76 70 10, 0652 76 70 10. Kwa niaba ya mwenzangu Selina Bumi, jina langu Stefania Jeremia na hii ni Radio Rock FM kutoka hapa mkoani Morogoro, Tanzania. Tunasafiri pamoja ndani ya kipindi kizuri cha Nuru ya Jioni. Wakati tunaendelea kusubiri simu yako, basi tuendelee kumsikiliza mtumishi wa Mungu Pastor Baraka.
Kama Amen. Ndugu msikilizaji, shetani ni mjanja.
Amina.
Hata kuzuia kwenda kanisani, hata kuzuia kuhubiri, hata kuzuia kuimba kwaya, ila atakufanya upindishe neno, hata tu neno moja, ili umkose Mungu, ili umwabudu Mungu chini ya hasira ya Mungu.
Ni kweli. Amina. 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 Ni kweli. Amen. Amina.
Nataka nikwambie msikilizaji, uwe makini na mpinga Kristo.
Amen. Amina.
Ana uzoefu miaka 6,000 tangu dunia ilipoumbwa.
Amen. Amen.
Alianza kupingana na Mungu huko juu, akatupwa duniani.
Amen. Amina.
Ana uzoefu wa kutosha na Biblia hii.
Amen.
Anafahamu inahitaji ufanye nini kumkosa Mungu.
Amina.
Na amekuja katika umbo la dini.
Amina.
Ndio maana ni ngumu kumuelewa.
Ni kweli.
Naye anataja jina la Yesu.
Amina.
Anaombea wagonjwa.
Ni kweli.
Ananena kwa lugha.
Amen.
Anafanya ishara.
Ni kweli.
Itahitaji upate roho wa kweli wa Mungu akufumbue macho kumtambua.
Amina. Amina.
Kuna message hapa nizisome.